Ya, Mstahiki Meya, labda kuna mambo makubwa mawili ambayo vyombo vya habari vinakuripoti sana katika kipindi hiki.
Naam. Ndio.
Moja ni madai kwamba Temeke ina hadhi ya kuwa jiji na kuachwa Temeke kutokuwa jiji, hilo limekuwa likikukwaza wewe.
Ndio. Ndio.
Lakini la pili, mgao wa mali za lililokuwa jiji la Dar es Salaam.
Ndio.
Inaonekana kama Temeke kwenye huo mgao mnapunjwa punjwa, na hiyo inasababisha mstahiki meya wa manispaa ya Temeke upaze sauti kidogo.
Na kwa kuongezea Charles, kwenye ajenda ya kwanza, wadau, sio mimi jamani, wadau
Naam.
Wadau.
wananzengo wamekuwa wakienda mbali na kuhoji zaidi kwamba kwa nini sasa, kwa nini hili jambo lisizungumzwe enzi za hayati Magufuli? Yani kwa nini sasa hivi ndio umeonekana kwamba Temeke pengine natakiwe jiji? Karibu sana.
Maana silipitishwa wakati wake.
Sasa twende kwenye tuanze na hili la hadhi ya
Nianze na lipi?
La hadhi.
Temeke kuwa jiji kama ambavyo umekuwa ukinukuliwa ukizungumza mara kadhaa.
Ndio. Nashukuru. Kwanza leo nafikiri tutakata ile kiu ya maoni mengi ambayo yalikuwa yanahitajika niseme. Kwanza nawashukuru sana kwa mwaliko wa kituo kikubwa kama hiki cha Wasafi.
Shukrani sana.
Na sisi viongozi wenu na hasa sisi vijana ni wajibu kuitika na kufika, lakini tunashukuru kwamba na nyinyi mnatunga mkono, mnatupa support. Nikienda katika jambo ambalo umeniuliza, kwanza tushukuru amani ya nchi yetu na inatujengea utulivu mpaka leo tunaweza kuzungumza haya, sababu Tanzania tuna amani, tuna utulivu, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa Mheshimiwa Rais tuliye naye, na Mungu aendelee kumjalia afya njema, lakini pia na viongozi wetu mbalimbali katika nchi yetu, kwa sababu wote hao ndio tunapata hata sisi fursa ya kusema, kuonekana na kuendelea kujenga katika nafasi tulizonazo. Sasa nikija kwenye jambo la kwa nini sasa hivi na Temeke, kwa nini na hadhi ya kuwa jiji, hili nililisema. Na unajua jiji, hadhi ya jiji ni vigezo. Na vigezo kuna idadi ya watu. Temeke na watu zaidi ya milioni 2 kwa sasa. Na pili kuna mambo mengi ya kimapato. Na nikirifaa hata wakati Ilala ilivyokuwa ikipewa hadhi hiyo ilisifiwa kwa mambo ya mapato. Kwa hiyo nikasema hata ukitazama saizi katika halmashauri tatu za Tanzania, Temeke ni halmashauri ya tatu kwa makusanyo makubwa. Ya kwanza Ilala, ya pili Kinondoni, ya tatu Temeke. Lakini pia hivi vitu si vya kukremu kwamba hivi labda, unajua sisi vijana wapya na tuna hata Wasafi, inawezekana nyinyi mlivyoanza kufanya utangazaji wa aina hii, labda kuna mtu alikuwa hajazoea aina ya maisha yaliyopo sasa, staili za vijana. Kwa hiyo ni mageuzi ya kizazi. Kwa hiyo hata sisi vijana viongozi tuliopo kwa kipindi hiki tunayasema yale ambayo yanawezekana, na hata kwenye miji ya wenzetu yapo hivyo. Kwa hiyo si dhambi kwa Temeke kuwa jiji. Na mimi kama meya ni mwakilishi wa wananchi na ni msemaji wa watu. Sisi tumechaguliwa na watu ili tuseme. Nikisema Temeke iwe jiji, maana yake tunaipa hadhi ile sehemu tunayotoka. Tunategemea viwanja vipande thamani, biashara zikue. Lakini pia hata ukitazama leo tuna uwanja wa taifa pale Temeke. Inapokuja timu yoyote mfano Tanzania kucheza, unajua kwa mpangilio uliokuwa upo au sijui tuseme uliopo ulikuwa na mkanganyiko kidogo kwamba Temeke si sehemu ya jiji la Dar es Salaam, lakini ipo katika mkoa. Sasa imagine imekuja timu ya kimpira kucheza na timu yoyote ya Tanzania, tunasema inacheza nje ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo kibrandi, kiutalii, kibiashara pia unaona kwamba tuna uwanja wa taifa na tuna idadi kubwa ya watu, tuna mapato ya kutosha. Kwa nini tusiwe jiji? Na kuwa karibu na jiji la Dar es Salaam mfano kama Ilala si dhambi. Tunaweza tukawa na majiji mengi tu ambayo yanapakana. Na tunaweza pia ikawa ni fikra kama zikawa wazo langu likakubalika, tukaitanua labda kuelekea pande za Mkuranga na tukaplani mji mpya zaidi, kwa sababu hata ukitazama sasa hivi Dar es Salaam yenyewe inakuwa imeelemewa kwa sababu shughuli nyingi sana ziko pale katikati. Kwa hiyo
Na mimi nilikuwa nataka nijue ni kwamba mnataka jiji la Dar es Salaam lililovunjwa lirudi ili liendelee kukava wilaya zote za Dar es Salaam, kwamba hapa ni jijini Dar es Salaam, au Mnataka Temeke yenyewe iwe jiji lingine ambalo litapewa hadhi.
Ndio. Nilizungumza kwa maana Temeke inawezekana ikawa jiji yenyewe kama Temeke, jiji la TMK. Kwa sababu mfano sasa hivi Temeke katika hadhi ya kipolisi, Temeke ni mkoa kwa maana ina RPC. Katika hadhi ya kihospitali Temeke ina mkoa. Katika hadhi ya vyombo vingi vya kitawala za kiserikali, TAKUKURU, kimahakama, vingi tayari vishakuwa katika mpango huo wa kuwa kimkoa. Sasa hayo ni matarajio kwamba tunakoelekea watu wasishangae kwamba kuwa na mkoa wa Temeke, kwa sababu tayari mpangilio wa vitu vingi vishaanza kuelekea hivyo. Kwa hiyo tukielekea katika mwelekeo wa kimkoa kama ambavyo saizi vitu vingi vinaitwa vya kimkoa Temeke. Temeke ni mkoa wa kikodi. Yeah, inaeleweka Yeah, kwa TRA.
Kwa TRA.
Kwa hiyo hata baadaye Temeke kuitwa jiji la Temeke si jambo jipya. Ni kitu ambacho watu wajiandae nacho na ni kitu ambacho inawezekana, kwa sababu jiji ni vigezo vyake. Kwanza kuna idadi ya watu, na idadi ya watu mahali kwa jiji ni katika watu zaidi ya watu 500,000. Sasa Temeke ina watu zaidi ya milioni 2 kwa sasa hivi. Lakini pia mapato, kwa mwaka ujao fedha tuna matarajio ya kukusanya bilioni 37. Ni pesa nyingi ambazo hazifikiwi na majiji, na nilisema Tanzania tunayo majiji mengi tu. Mfano tuna jiji la Mwanza, tuna jiji la Arusha, tuna jiji la Tanga. Lakini kama tukija katika kigezo cha mapato, majiji hayo hayafikii kimapato ya ndani kwa Temeke.
Tanga, Arusha na Mwanza
yote hayafiki, hata Mbeya na majiji Yote kimapato hayafiki.
yote mnayaburuza.
Pia hata kiidadi ya watu hayafiki. Hata kwa miundombinu iliyopo Temeke hayafiki. Na tuna National Stadium pale kubwa, lakini pia tuna Azam Complex kubwa.
Chamazi hiyo.
Chamazi.
Allah.
Mimi mwakilishi wa wananchi. Najua sisi viongozi kusema ni haki yetu, kwa sababu mimi nimezaliwa Temeke hospitali. Kwa hiyo maana ya kusema ni chochote kizuri mimi lazima nikisemee Temeke. Kiwe kitakuwa, kiwe kinawezekana. Yaani mimi ndo nilichotumwa na watu. Ni brand Temeke, nisemee Temeke kwa mazuri yanayowezekana na hata ambayo watu wanaona hayawezekani. Unajua leo hii hata Tanzania sisi tunaomba iwe kama nchi fulani kubwa duniani. Ndio furaha na ndio dira ya kiongozi yoyote anayetakia heri eneo lake. Hata wewe nyinyi mnatamani hapa Wasafi pawe kama wapi mfano? Kituo gani kikubwa duniani mnachokipenda? Yes.
Sasa kuna kutamani na kuchukua hatua. Wewe unasikika kwenye vyombo vya habari ukielezea matamanio yako.
Naam.
Hatua ambazo wewe kama meya umezichukua sasa kumove kuhakikisha kwamba hii ndoto yako inatimia.
Ndio.
Maana ili matamanio yawe vizuri, maana yake uchukue hatua, ndoto ile sasa itimie. Unapambania vipi kuhakikisha hii ndoto sasa inatimia? Ushaanza kuchukua hatua au bado unasikilizia?
Unajua hatua ni mchakato, na hatua kwanza tuna hata hii inayoifanya ni hatua, kwa sababu unajua mimi niko kwenye kujenga awareness, uelewa kwamba inawezekana. Yaani tuwezi tu kukurupuka ukaanza na jambo, inawezekana hata jamii ikaona huyu anaongea jambo gani.
Ndio.
Kwa hiyo naongea kwanza inawezekana. Kwanza naanza kueleza jamii kwamba hili ninalolisema sikurupuki, linawezekana kwa mujibu wa sheria. Inawezekana kwa sababu Temeke ishakuwa tayari katika mpangilio wa kimkoa mkoa kwenye maeneo mengi, kodi, polisi na vitu vingi. Sasa kuwa jiji si jambo jipya. Kwa hiyo hiyo inapoanza kueleweka na tutakapofika hatua za kuchukua hatua ni mambo ya kitaratibu. Lakini
Mi natamani kujua ni ajenda yako, ni matamanio yako, ama pengine mmekaa mnakubaliana na halmashauri kwamba jamani sasa tuelekee mwelekeo huu, jamani sasa tuende huku, ama ni ajenda zako tu binafsi?
Kwanza mimi kama kiongozi wa Temeke nimebeba dhima, na kwa maana ya kuwa meya ni mwakilishi wa watu. Na si ajenda yangu kwa sababu ina faida kwa eneo ambalo mie tunawaongoza wenzetu. Tunapotetea mazuri yana faida, kwa sababu leo nikisema mfano ikija ikitokea kweli Temeke ikawa jiji, kiwanja ambacho leo kinauzwa kwa milioni 2 tunakitegemea kitakuja kuuzwa labda kwa milioni 10. Tunategemea hadhi itapanda, tunategemea biashara zitapanda, tunategemea uwekezaji mkubwa, kwa sababu leo mtu mwekezaji anakuwa na confidence au anajiamini ikiwa atawekeza jambo lake katika mahali panapoitwa jiji. Sasa ukitazama kilichokuja kutokea kipindi kile wakati Mfumo wa jiji la Dar es Salaam ulivyobadilishwa, nyinyi mnakumbuka, tunaunga mkono, lakini ili tukawa unajua ilileta sintofahamu kwa maeneo mengi kuona Chanika ni jiji la Dar es Salaam, lakini sasa sisi tukaambia kwa nini Temeke na sisi sio jiji, tumetoka. Unajua jambo likitoka kama agizo au kama tamko huwezi kulipinga, lakini ukatazwi kusema yale unayo na saa zako.
Yeah.
Kwa na mimi hata kipindi kile wakati nasema nilikuwa naongea tu kama maoni yangu mimi kama
Kipindi kipi, Meya?
nafikiri tunakumbuka mchakato wakati wa likitangazwa jiji la Dar es Salaam.
Jiji la Dar es Salaam.
Kwa hiyo na mimi maoni yangu yakawa kwamba kwa sasa kwa kuwa hatupo ndani ya jiji la Dar es Salaam, ila tupo katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini tuko nje ya jiji. Basi ni fursa nzuri na sisi ya kuona namna gani tunaweza tukawa jiji, kwa sababu hata ilivyokuwa ikitangazwa Ilala kuwa jiji ilipewa sifa kwa sababu ya mapato. Na mimi nikaonesha kwamba mapato pia Temeke ni zaidi ya jiji ambalo tayari ni Mbeya au jiji la Tanga. Nikasema haya, mbona majiji, lakini mbona tumeyazidi vitu vingi? Kwa sisi Temeke sasa sio jiji, but it is possible.
Bado ni maoni yako Salma, bado sijaelewa.
Huenda tukakosa maji ya bomba miaka kadhaa ijayo mbele. Napenda pia kutumia fursa hii kutoa wito kwa Watanzania kuanza utamaduni wa kuvuna maji ya mvua kwa kujenga mabwawa na malambo ama matenki na visima kwenye maeneo yetu. Nchi yetu imebahatika kuwa inapata kiasi kikubwa cha mvua, lakini maji mengi ya mvua huwa yanatiririka baharini au kwenye maziwa. Naamini tukiweza kuvuna maji ya mvua, tatizo la maji nchini litapungua kama sio kumalizika kabisa. Kwa yale maeneo makame lakini yanapata mvua labda mara mbili kwa mwaka, hayana vyanzo vya maji, wakivuna maji ya mvua, tatizo la maji. Haya, mafundi, lete ya kushika mkononi. Nasema pamoja na yote niliyoyasema, wito wangu mwingine kwenu, kwa watu wa Misungwi na Mwanza kwa ujumla, wale wote wanaopata huduma ya maji ni kulipa bili za maji. Na niongee na MWAUWASA hapa, kuto kubambikiza bili za maji. Mpeni mtu kiwango anachotumia alipe kihalali. Mkibambikiza bili za maji, wananchi wanakimbia kulipa maji na wenyewe wanatafuta mbinu zao za kutumia maji bila kulipa. Lakini niwaombe sana watumishi wa MWAUWASA na taasisi nyingine au mawakala wengine wa maji na wananchi kulipa bili za maji. Mmesikia hapa kwamba fedha tulizojenga mradi huu tumekopa, ingawa ni mkopo nafuu kutoka kwa marafiki zetu, lakini ni mkopo na unataka kurudishwa. Mtakapolipa bili zenu za maji na jengine kulipa tozo na kodi zenu zinazopaswa kulipa, mtakapoweza kuzilipa vizuri, tutaweza kurudisha mkopo tuliojenga mradi huu, tujiaminishe, tukopeshwe tena, tujenge miradi mingine ya maji. Kwa hiyo watu wangu, kwenu ni kulipa bili za maji vile vitakavyokuwa zinaletwa, lakini niwaonye wakala wa maji vijijini na mijini kuto kubambikiza bili za maji, na hilo naliacha kwako Mheshimiwa Waziri. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, nitoe wito kwa wanamisungwi kuchangamkia fursa zinazoletwa na serikali. Kabla ya kuja hapa, kama alivyosema Waziri wa Uchukuzi, nilikwenda kuangalia daraja pale Busisi.